Right now ndani ya studio, kama nilivyokuambia hapo awali, tutakuwa na mgeni, na mgeni wangu wa leo ni Fatuma Gedi ambaye ni women rep wa Wajir. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Thank you.
Yeah.
Wow, tumekutafuta tumekutafuta sana.
Sana.
Safari ya mwisho picha zako ambazo zilikuwa zifurahishi zilikuwa zinasambaa kwa mitandao. Kwa kweli ilikuwa ni picha mbaya sana baada ya mvurugo ambao uliweza kufanyika bungeni na Mheshimiwa Rashid Hamid akikupiga kofi. Ilikuwaje?
Ilikuwa haikuwa inafurahisha sana.
Mhm.
Ninajua watu wengi wamesikitika sana na hasa wamama waliumizwa na hizi zile picture, manake kama kiongozi, kama mama, kama dada, sio jambo ya kufurahisha, ilikuwa pabaya sana.
Mm.
Lakini hiyo siku nakumbuka ilikuwa Alhamisi, tulikuwa na Mheshimiwa Gladys Wanga, tukitoka tukakutana na ule mheshimiwa, tukasalimiana tu vizuri, hakukuwa na shida yoyote.
Mhm.
Basi ndo akaniuliza sasa, wewe mbona hukuniekea fedha ama ile bajeti haukuniekea kwa constituency yangu?
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza vipi? Maanake wakati tulifanya public participation huwa tunafanya kila kaunti kila year, tunachagua kaunti ngapi tunazienda.
Ndio. Mhm. Mm.
Sasa tulienda Wajir na yeye ndo alikuwa mheshimiwa wa ule constituency tulifanyia. Yeye hakukuja.
Mm.
Na ki tradition kwamba
Yes.
unahusisha watu wako wakuje wakuwakilisha na walete ile wakuje wazungumzie ile jambo inawakera na ile kitu wanataka kufanyiwa.
Mhm. Okay.
Sasa constituency zote watu walikuja.
Mhm.
Constituency yake wamama wakajiunga wakakuja. Wakasema wanataka kutengenezewa market, soko. Sasa mimi kile kitu nilifanya na hiyo pesa ni milioni 100 kwa kila county.
Okay.
Sasa milioni 100 sasa utapatiana vipi? Utaangalia tu ile jambo wa dharura wanahitaji, kwamba maji, barabara, kitu tu cha muhimu tu inakera watu.
Mhm. Kitu cha muhimu yani. Mm.
Sasa watu wakasema constituency nne, wakasema wanataka maji, wanataka barabara na wanataka tuseme shule hivi. So ile kitu tulifanya, na sio kitu mimi peke yangu kama Fatuma naweza kaa mahali naweza andika.
Mhm. Jumuisha watu.
Tutahusisha jumuisha watu, na pia kama kamati tutakaa, tutazungumzia, tutaangalia constituency gani ndio ina mahitaji sana kushinda ingine.
Mm. Okay.
Sasa ile constituency yake tayari kulikuwa na pesa ya serikali GOK ilitengwa kwa hospitali, ilikuwa milioni 30.
Mhm. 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 Okay.
Sorry, 80.
Mhm.
Alafu pia kuna dona pesa ya World Bank pia na Kuwait ilikuwa 1.2 billion.
Mm. Mhm.
Unaona? Inaingia constituency yake. Sasa huwezi weka ile 100 tena, huwezi mpatia kitu. Maanake already kuna pesa tayari. Sasa tukasema basi constituency nyingine pia ile tuliacha, kulikuwa na pesa ya hii financial year inaisha.
Mm.
Kulikuwa na pesa tuliweka maji. Sasa zile nne ndo haikuwa imepata kitu. Tukajaribu kuiweka. Sasa mimi vizuri tunamueleza na explain, namwambia mheshimiwa ilikuwa hivi vile tu sasa nakwambia.
Mm. Kabisa.
Akaniambia yote ni uongo. You are useless nonsense.
Mm.
Ni kama sasa alikuwa na kitu kwa roho yake.
Oh. Yaani unaona looking back unaona ni kama premeditated.
Exactly.
Okay.
So akakuja sasa akaniambia useless nonsense. Mimi sasa sikuwa nategemea kwamba atakuja kunigonga. Kwani tu nafikiri pengine ameongea hivyo, sasa ni kawaida.
Mm.
Mimi si hata sikumjibu. Ndio sasa akanigonga mara mbili.
Okay.
Sasa mimi wakati nimeona damu sasa unaona ile kustuka ile, nikawa sina nguvu.
Oh. Mm, mm,
Sasa tena huwezi pigana na mwanaume pia.
mm,
Sasa watu wakakimbia, rafiki yangu akakuja akanishikilia, akaanza kulia. Sasa ndio nikachukuliwa nikaenda kukaa mahali, speaker akaelezwa, tukaenda police station, nika record statement, nikaenda hospitali nikatibiwa.
mm.
Hali ndio hivyo.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Maisha ni vipi kwa mwanamke ambaye ni mwanasiasa? Is this what you people go through? Wajua wewe ulikuwa na nguvu ya kuweza kusema picha zipigwe na I'm going to tell my story. Is what mwanamke ambaye yuko kwa siasa anapitia nini?
Tunapitia shida mingi sana. Na sio rahisi Kuwa mwanamke na kuwa kwa siasa.
Siasa.
Ingawa pia wamama pia wanafanya kazi nzuri sana kushinda wanaume, lakini ikifika sehemu sasa unapitia yale mimi napitia na wengine wamepitia, ni ngumu sana. Na pia ukiwa mama ama mwanamke, ukionekana pia unafanya kazi nzuri sana, unaanza kupata wadui wengi. Tena wanaume ndio wadui wako wa kwanza.
Okay.
Maanake hawataki kuchallenge. They don't want the challenge.
Ndio.
Pia ile shida tena ni kitamaduni. Kuna watu pia Kiafrika, watu wameamini kwamba mwanamke ni kukaa nyumbani, mwanamke kulea, kupika, kuchunga mumeo.
Kulea. Ndio.
Lakini hali sio hivi sasa hivi, unaona? Kinchi watu wameendelea. Hata kidunia watu wameendelea. Na sasa hivi unaona wamama ndio wanafanya vizuri kushinda. Sasa wewe unataka kupigania ile nafasi kusaidia watoto wako, kusaidia jamii, kusaidia nchi, unaona? Na ujulikane ukifanya kazi. Lakini hiyo yote yote ni changamoto kwetu. Sio rahisi sana. Maanake unapata hasa, unapata competition mingi kutoka wanaume.
Ndio.
Because wanaume hawataki uonekane. Hawataki uzungumze
Anataka kugandamiza.
kabisa.
Okay.
Yeah. Hawataki ufanye kazi na kazi yako ionekane ni kizuri.
Okay.
Wanataka kuku na wanakupangia. Kupangia ile wanakupangia, wanakuchimba, wanataka kukuweka chini. Si rahisi sana.
Pole.
Yeah.
Na kwa kweli sidhani kama umekuwa ni mwaka wako mzuri.
Mbaya sana.
Umekuwa ni mwaka mbaya sana. Sijui kama uliweza, okay, si ati sijui kama uliweza. Ila tu kwamba it came to your attention kwamba kuna video chafu ambayo ilikuwa inaenea kwa mitandao. Okay, it was actually a sex tape. Ilikuwaje jamani?
Ilikuwa uchungu sana. Angalia, mimi nafikiri, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona mtu anapigwa vita, ujue kuna sababu. Na mimi nikiomba Mwenyezi Mungu, miti yenye matunda ndio inapigwa mawe.
Mti wenye matunda, eh?
Na mimi huwa nashukuru Mwenyezi Mungu, na tena naona najiamini sana. Na naona niko na bahati sana. Maanake kama hupigwi vita, kama hutolewi video, kama hupangiwi hata kuuliwa, kama hata hupangiwi mambo machafu, ujue wewe hauna maana.
Who did it lakini mheshimiwa?
Hiyo yeah, nimejua, nimefuatilia, tukashika wale watu walitengeneza, walipewa pesa, na ikawa tu ni politics, na ilikuwa tu ni wajumbe ndio walikuwa behind it.
Did you get to the bottom of the story? Okay. Okay. Okay.
Na politics tu ilikuwa ni kawaida, maanake hawataki kuona mtu anaendelea, hawataki kuona mtu vocal. Unajua mimi nimetoka, mimi ni Muislamu. Tena nimetoka kwa community conservative sana. Nimetoka Northeastern. Na kawaida politics ya kwetu watu hawajazoea mama controversial. Mama ule anafanya kitu ana challenge wanaume. Kila mtu anataka kukuweka chini. Na mimi nimekataa hiyo.
So unasema ni wabunge kutoka eneo lako ambao wanakupiga wewe vita.
Sana, sana wananipiga.
Okay, okay.
Mimi mara yangu nimepigwa mara mingi sana.
Mume wako alichukulia vipi hilo swala kwamba alipoona mara kwanza alipoona sex tape? Hata wewe mwenyewe?
Mimi mara yangu kwanza kuona sikukuwa nchi, nilikuwa safari. Niliona, na wakati mimi niliona, niliangalia, nikaona ile mwili, nilirudia mara mbili. Maanake unajua mimi najua mwili yangu vizuri.
I know.
Ule mama alikuwa na tattoo. Unaona? Na mimi ni Muislamu, sina tattoo kwa mkono yangu ya kushoto.
Okay.
Ule mama alikuwa na Cutex na alikuwa ameacha kucha. Na Cutex alikuwa amepaka ilikuwa silver. Na mimi huwa sisi tunapaka henna.
Okay.
Unaona? Hata sasa hivi niko na henna kwenye kucha.
Unasema ulijiangalia.
Nilijiangalia vizuri mara mbili tatu.
Ukashindwa ala?
Tena nikaangalia tena hapo kwa hapo bust.
Nyonyo.
Nyonyo. Ule mama yake ilikuwa kubwa sana jamii.
Yes. Fatuma.
Alafu nikaangalia pia tumbo.
Fatuma.
Unajua lazima uangalie vizuri ndio sasa useme kitu.
Yes.
Maanake watu pia wanasubiri wewe uongee, useme ni ukweli ama ni uongo. Nikaangalia ile tumbo, nikasema Fatuma hiyo hauna tumbo, hauna zile bust. Nikaangalia shape. Unaona? Nikaona ule hata hana hajabeba vizuri.
Hey, mami.
Unaona?
Okay.
Sasa na marafiki zangu na mume wangu na Familia yangu wanajua vizuri sana mwili yangu. Unajua hata vile umevaa, kama tumevaa buibui, shape inaonekana.
I tell you.
Alafu tena nikaangalia ile uso na ni mwili, unaona ni tofauti, mwili nyeusi, uso nyeupe, alafu tena nywele, ule mtu amevaa wig. Sasa basi nikasema basi kitu ni kitu imeunganishwa.
Mume wako alisema nini?
Mama yangu amesema mimi najua mwili yako, huyu si wewe.
Oh wow.
Of course, una mume wangu sana najua mwili yangu.
Wow.
Amesema huyu si wewe. Na ile ilinipatia, ilinituliza sana.
Yeah.
Tena marafiki zangu, wale tunakaa tumelelewa, madada zangu wanajua mwili yangu. Na mimi mwenyewe roho yangu nilikuwa nimeridhika sana, manake nilikuwa najua huyu si mimi. Haikunikera, lakini nilikuwa nataka kujua ilitoka wapi. Na nilijua. Nilijua ilienda hatua.
Ulichukua hatua gani? Ulichukua hatua gani maanake, kuna kesho. So how do you put a stop to that rubbish?
Nilichukua hatua manake kwanza Wakenya walisimama na mimi, watu wangu wa Wajir walisimama na mimi, kulikuwa na demonstrations, watu wako na imani na mimi. Na ile jambo nilifanya, nilitafuta tukashika watu. Ule blogger tulimshika. Mahali ilitoka ile sauti iliwekwa, ilibandikwa ni ya sauti ya Kisomali. Ile video ilifanyika in US, Minneapolis, Minnesota. It was a real story.
Yeah.
Wa mama na mumeo walipigana, walikosana, ilikuwa chafu sana. Akamrecord bibi yake. Ile video wakachukua, unaona eh? Sasa wakachukua hii, wakaedit, wakaeka. Wewe ukiangalia ile video, ule mama alilala kwa kitanda. Mwanaume amesimama. How tall is she? Na jamaa amesimama. Uliona? Ni video tatu mara tatu ilibandikwa, ilitengenezwa. Na hiyo ni jambo ya kawaida na inaweza fanywa. Lakini cha muhimu, politicians ndio walikuwa wamesponsor ile kitu na tulishawajua.
Okay. Okay.
Yeah. Na mimi sasa mahali imefika, nimeachia Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli unapigwa vita kushoto kulia, mambo mengi around you. Utawania safari ya pili? Kwa sababu una familia ya kwako.
Nitawania sasa.
Una watoto wangapi, Fatuma?
Na watoto watatu.
Miaka mingapi?
Miaka first born wangu ni msichana na miaka 6. Second born ni kijana na miaka 5. Third born ni kijana na miaka 3.
Kwa hivyo bado familia yako ni changa, bado hawaelewi.
Kido sana waelewi, wadogo sana.
Unaonelea pengine you need to just concentrate na familia yako na watu wako, uache na hizi maneno mengi, mara mtu ametengeneza video, mara kofi bungeni, vita vingine vya mikakati na maendeleo katika eneo bunge lako, kaunti yako.
County. Siwezi my dear. Unajua muoga ndo ananyamazishwa.
Okay.
Na kama hauna agenda unatafuta, ama kama hakuna kitu unaifuata, ndo utakubali.
Ndio.
Hii yote inafanywa kwa sababu gani? Kuna kitu wameona kwangu.
Okay.
Kuna kitu wanaitafuta ndo niogope niseme oh, hapana. Mimi si wa kuogopa na sirudi nyuma.
Okay.
Yeah.
Safi. Niko naye Wajir Women Rep Fatuma Gedi ndani ya show. Mheshimiwa, nije kwako eh? Sijui kama umeweza kuona matamshi yake mheshimiwa wa Starehe, mbunge wa Starehe Jagwa akisema kwamba watu ambao si wa Kenya ambao wanafanya biashara katika eneo lile watakwenda kutolewa. Hisia zako ni zipi?
Unajua mimi wakati niliona hata nilistuka sana. Manake unajua kama nchi tuko na ile East African Community, we are in East African Community.
Ndio.
Na tuliona rais wetu akitafuta ile uwiano, upendano kwa majirani, eh?
Uwiano.
Na ametuonyesha jambo nzuri sana kuleta majirani karibu. Sasa yeye kama mbunge, tena mbunge wa Jubilee, akisema Tanzania, Uganda, na unaona president mwenyewe anajaribu kuleta East African Community pamoja. Tuwe na one stop shop, uliona passport, uliona wakilaunch.
Ndio.
Yeah. Ukisema sasa utaki hawa na utawapiga, na sisi wa Kenya tuko Tanzania. Mimi mwenyewe niko na Tanzania nyumba. Yeah.
Yeah.
Yeah, mimi mwenyewe naishi Arusha. Alafu ukisema sasa tena Uganda, Wakenya wangapi wako huko wanafanya biashara? Wakenya wangapi wako Tanzania? Unaona? Sasa ile jambo mimi nafikiri ameteleza na anafaa tu kuomba msamaha, manake Kama nchi hatujafika huko, na kama nchi rais wetu anatuonyesha kwamba lazima tupende majirani na lazima tukienda pia huko tunataka tuheshimiwe. Na ule president yao sasa akisema Wakenya wote watoke na wasifanye biashara, hiyo sasa itakuwa vipi?
Itakuwa vipi?
Hiyo jambo ni mbaya sana, jambo kusikitisha sana, na kama mheshimiwa anafaa kuomba msamaha.
Okay.
Yeah.
Hapo awali umesema kwamba wewe ni mtu na familia yako, una watoto wako watatu na bado kwanza wale ni toddler and infants. Ni wadogo sana. Na una mume, ni vipi unaweza kubalance siasa? Na tunajua siasa ni mchezo mchafu. Kwanza ilikuwaje ukaingia kwa siasa, Fatuma? Siasa ni mchezo mchafu. Nani alikuintroduce kwa siasa?
Mi nimetoka kwa familia ya wanasiasa.
Okay.
Mi mama yangu marehemu alikuwa chair lady wa maendeleo ya wanawake Wajir. Alikuwa akifanya kazi na mama kina mama Zipporah Kittony, ile group eh.
Okay.
Sasa nilikuwa nikilelewa, mi nimekaa kwa wanasiasa wa mama nini. Alafu pia ile passion ile.
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi na organizations ya kusaidia wanyonge, kutetea haki ya wamama. Sasa ile passion ile ndio nilikuwa nayo. One day nikuje, pia mimi nikuje nisaidie.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na nilianza nikiwa mdogo, nilianza kama niko na 25 years.
Oh, really?
Yeah, nilianza kama niko na 25 years ndo nilisimama. Nilisimama, alafu then wakati mimi nilikuwa natafuta kiti pia nilikuwa na mimba.
Okay.
Yeah. Mimba yangu ya kwanza na msichana wangu. So na sikukufa moyo, bado nikatafuta mara ya pili ndo nikapata women rep.
Uliwania kiti gani cha kwanza? Okay.
2013 nilisimama lakini nikafanikiwa 2017.
Okay.
So ni ile tu ile calling, unaona? Yeah.
Azimio lako ni kufanya nini katika constituency hii ya Wajir?
Mimi nimechaguliwa kwenye county ni kusaidia walemavu, kusaidia wasichana, kusaidia wanyonge, kusaidia vijana, na hiyo ndio kazi mimi najulikana sana nikifanya. Ukiangalia page yangu utaiona nasaidia vijana, wamama, walemavu, naona na wale hawajiwezi ndio mimi nawasaidia, nawalipia fees, nawapatia pesa women, nawapatia pesa ndio waende wafanye biashara. Vijana nawanunulia kama tuseme tuk-tuk, nawafungulia barber shop, unaona, kufungulia studio.
Okay.
Kuna vijana sasa pande ya media, kuna kabisa ya akaunti yangu ya.
Kwa hivyo unasema unawezesha watu katika kaunti yako. Okay. Okay. Mume wako hisia zake ni zipi ukiwa katika siasa? Is he fine with it? Do you have time for him? Maanake tunajua siasa inaweza kuchukua muda wako mwingi sana. Okay.
Inaweza usipojua kubalance. Mimi kwanza vile umeona watoto wangu ni wadogo, na nafikiri nikikwambia hii hautaamini. Mimi kwa wiki mara mbili, kwa mara mbili let me say, mi ndo napelekanga watoto wangu shule.
Wow.
Yeah.
Okay.
Kama sitawapeleka nitawachukua. Na kama kuna event shule, either closing, midterm, hakuna event nishai miss shule kwenda kwa watoto.
Okay.
Alafu pia kila weekend, mi hata nikiambiwa yani dunia inaanguka, siwezi toka nyumbani. Saturday na Sunday mi nakaa na watoto.
Okay.
Kazi yote mi nafunga. Monday to Friday ndo mi nafanya.
Okay.
Alafu pia na every Sunday mi huwa nawapeleka out, waende wajifurahishe. Saturday tunakaa nyumbani.
Nakusikia unataja watoto tu, mume hatajwi. Baba watoto hatajwi.
Unaona, tunayo hiyo muda pia.
Ni okay.
Lakini unaona ile kukuwa busy, wale watatoka katikati sana, unajua, na mentally, wanafaa ni sana sana huwa ni watoto. Because ukikosa ile time, kama baba hayuko, mama hayuko pale, watoto huwa unajua watakuwa.
Okay.
Lakini huwa mimi, weekends I'm at home.
Okay.
And I love cooking, I cook for them.
Okay. Every day you cook every day?
Every weekend, no.
Okay.
Just the weekend.
Just the weekend.
Yeah, when I'm at home, yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Mume wako anafanya kazi gani? Ni mwanasiasa? Ni mwanasiasa pia?
Hapana, hapana. Mtu wa biashara.
Okay. Ni mtu wa biashara. Chini ya maji, eh? Chini ya Hey, muda unayoyoma jamani. Ni kitu gani umeweza kufanya kikafaidi mpaka wa leo looking back unasema tu so far ni miaka fulani and this is what I've been able to do kwa watu wangu wa Wajir?
Nimefanya vitu mingi sana kwa 2 years.
Kitu kimoja that's outstanding Unasema I have done this for my people as the women rep wa Wajir, kitu ambacho kwa kweli unajivunia, ukifunga macho unasema wow, a good job done.
Ni mingi sana, lakini nikichukua mmoja ni ku empower my people, especially the women.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow. Maneno yako ya mwisho kwa mkazi wa Wajir na kusikiza sasa hivi?
Waweke amani, wasaidie wamama sana na wasiwe wale wanatumiwa vibaya na wanasiasa, kwa maanake mtandao inatumiwa vibaya. Wasitumie vibaya, watumie vizuri kuleta watu pamoja na kusaidiana. Yeah.
Okay. Wow. Nimekuwa naye Women Rep wa Wajir Fatuma Gedi ndani ya show